Imagine this man is trying to play.
Kijanangu.
Kuna game anajaribu kufanya juu sasa I don't know, he wants himself to be God, tumwabudu sasa because alisomesha Kandi, akajenga kwetu, akanilea, akanipea, akaniweka kwa maisha mzuri. So I'm supposed to be every time I'm bowing down for him kwa sababu yeye ni Mungu amefanya everything.
Yes, you're supposed to do that.
Excuse me, we are in the 21st century, mom.
Babe, tafadhali.
Chukua hii simu mama nikutupe pia.
Babe, don't do that. Babe, don't do this to me. Babe, please.
Chukua, chukua, chukua hizo. Chukua hizo nguo.
Babe, nisikie tu, babe.
Chukua.
Babe, we can talk about everything.
Acha nifunge mlango yangu mimi.
Babe, usifunge. Babe. Babe, babe, for the sake of our son.
Ona, chukua, chukua.
Babe, babe, just turudi ndani basi we talk.
Just dress up. Dress up, dress up. Dress up tuongee.
Si tunaweza ongea.
Dress up, dress up tuongee.
Baby, we can talk in the house like this.
Ah, okay, amuka, amuka, dress up kwanza.
Baby, see, this is our house.
Amuka kwanza, dress up.
Baby, babe,
Chukua, chukua, chukua. Haya.
baby, tafadhali. Babe, usifanye hivyo. Babe, please. Babe, babe, nisikize tu. Babe, we can talk about this. Babe, babe, baby, tafadhali. Babe, nisikize tu. Babe,
Bro, hata uache avae nguo.
babe, please.
Eh?
Babe, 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 please.
Bro. Sungacha hata avae nguo bro.
Babe, babe,
Unajua Cindy, nimekwambia ukae chini. Yeah? Tuongee hii mambo pole pole, tuelewane.
Mom, imagine hakuna mambo tunaongea. Kama hii ghasia imekuja kuchukua mtoto wangu, imagine asahau.
Nyamaza.
Asahau.
Nyamaza.
Hey. If you want to know the power of a lioness, try me with my baby. Young man.
Umesikia nimekwambia unyamaze?
Hey, haya. Nijaribu tu.
Unajua nitakuslap.
Nijaribu tu.
Unajua Cindy makosa ilishafanyika.
Hebu tulia na uache kutingisha tingisha hiyo.
Sasa ungeelewana tu na Martin, hii maneno ikaisha, umbe mtoto.
Unajua nashangaa.
Unajua Martin hajakuja kusolve anything. Martin amekuja with threats, anataka mtoto kama nani? Ajani inform mimi.
Haja amekuthreaten kweli?
Nini? Sasa si anajifeel ako tu na every right, anaweza kuja kuchukua tu mtoto.
Unajua nashangaa.
Time alikuwa anani throw out hiyo time tukibeg, tukiongea, to solve vitu, to consider hata mtoto. Hakuwa anafikiria ati atataka mtoto.
Aya, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Ha?
Nashangaa how these people are getting courage ya kuniongelesha vile wanataka after all the things I've done for this family.
Nimesema ni hivyo. Ni hivyo kijanangu. Ni hivyo.
Kwani are you God? Eh.
Mimi siwezi sahau vitu umetufanyia.
Cindy kwanza wewe unyamaze.
Wewe nilikwambia unyamaze.
Nimesema Cindy unajua nyinyi wawili naweza
Ninyamaze nini? Ninyamaze nini?
Nimesema unyamaze.
wachanganya hivi wawili
It's either
Hey.
na niwatupe na huko.
unyamaze ama utoke uende.
Hey.
Ndio nakwambia, unajua msichana wako alilala na bwanangu.
Ana sasa.
Najua. Kwani
Amenivunjia ndoa.
Kwani ndio yangu iko?
utaniambia mara ngapi?
Umenivunjia ndoa wewe msichana.
Yangu ndio imeshikana.
Ndoa yako ndo nataka ivunjike saa hii.
Yangu kwa sababu huku una satisfy bwanako na mimi pia bwanangu ani satisfy.
Ndo nakwambia wewe kazi yako ni kulalalala, kazi yako ni kulalalala tu na kila mtu.
Tukapatana watu wawili tunaweza satisfyana. So hakuna mistake. La la la, kila mtu ni kina nani?
Kazi yako ni kulala na kila mtu, ndio maana bwanako alikuacha.
Kila mtu ni kina nani? Kila mtu ni kina nani?
Usilala na bwanangu.
So unamtaka. Si basi umchukue mkabebane mwache kunipea stress.
Namchukua wapi na mimi niko na bwanangu? Nadhani mimi ni kama wewe wa kutembea tembea na wanaume.
Eh. Si basi uende kwa bwanako utoke hapa. Nini
Ndio
Unajua
unafanya kwa family issue?
nakwambia
nitawaachia kiwanja hapa mpigane.
We.
We!
Mami.
Nitawaachia hapa kijana, nitawaachia hapa hivi kiwanja mpigane.
Mam, kwanza huyo anafanya nini hapa? Hii ni family issue.
Na unajijua vizuri sana.
Eh? Eh.
Unanga nguvu utachapwa. So nyamazisho hiyo mdomo yako.
Okay. I'm quiet, mom.
Okay.
I am.
Haya, ulikuwa unaongea.
Reason being nimesema tuketi hapa hivi chini ni ndio maana nimwambia Cindy aketi ni to solve hii maneno.
Haya, unataka kuisolve aje sasa?
Tukiongea tukisikizana tutasolve. Na nisitaki mtu ani-interrupt ama arusherushe hiyo mdomo yake.
Sasa madhe unataka tusolve aje? Kwa sababu kitu yenye imefanya tukafika hapa ni kuchukua mtoto, huyu anataka mtoto wake. Hiyo tu peke yake ndio tunaweza solve hii maneno. Si ndio hivyo Martin?
Yeah.
Hiyo tu peke yake ndio inaweza fanya tukasolve hii maneno.
Kama hiyo kusolve itakuja mwisho mwisho wa kusolve mtoto naenda na yeye, sina shida, niko hapa na nitasikiza.
Oh God.
Kama kuna mtoto mpatie tu basi aende, twende.
Uko na mtoto we kwanza? Uko nayo?
We, wewe, wewe, nimekwambia unyamaze.
We.
Nimekwambia unyamaze.
Not my kid though.
Cindy.
I'm quiet, mom. I'm sorry, mom.
Cindy. Cindy.
Yes.
Sio vizuri huyo mtoto akilelewa bila wazazi wote wawili.
Lakini mom surely.
Mimi unajua nilivumilia babako mangapi? Unajua alinicheat na wanawake wangapi? Eh?
Mom, lakini mimi ni
Unajua alinicheat na wanawake wangapi?
mom.
Eh? So nilikwambia zile siku ukiolewa. Perepere wacha mingi. Na vitu zingine zikifanywa unaficha, sio lazima ufanye open. Sawa?
So madhe unajaribu kwa advice mtoto wako hata akicheat anafanya privately, si ndio?
Sijaribu kumadvise hivyo. Alafu nyinyi ni marafiki wa miaka mingi sana. Mbona mnataka kitu kadogo tu hivi ivunje urafiki wenyu?
Mom, ni huyu msichana wako.
Najua.
Na unafaa kubali makosa.
Mam, nimekubali makosa yangu. You can
Yeah, but wacha kurusha mdomo sana. Kubali na unyamaze.
Mam, nimekubali.
Unafaa uombe msamaha.
Mama begged this man for the longest time possible. Ask his friend. I've pleaded with this man. Do you know how this man amekuwa akini throw out of his home?
Unajua mwenye ataluzi ni wewe ukiendelea na hii perepere yako.
Mam, imagine hakuna kitu na lose sahi because I have my baby. Nilishajikubali. Amekataa kunikubali. What else should I do?
So you want to raise the baby without his father?
How many single mothers are out there? Wangapi and how many are they? Na wana raise you sahi, are you not a single mother? Uko na bwana? Hauna? Ni uko peke yako.
Si ati aliniacha, ni kukufa alikufa.
Lakini sasa si you are surviving alone without a man.
Cindy, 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 pali unaelekea sipendi.
I can also do that.
Cindy, pali unaelekea sipendi.
Eh.
Nimekwambia ukae chini tuweze kusolve hii maneno na wache kunirushia rushia mdomo Cindy. Cindy, nitakutandika.
Ni sawa ma.
So madhe, umeamua aje? Kwa sababu nimesikia ukisema mtoto anafaa raisiwe na both parents, ndio?
Yeah, mtoto anafaa rizio na wazazi wote wawili.
Umeamua. Sasa wewe umeamua aje kulingana na wewe?
Sikatai, ndoa iko na challenge. Na hawa ni marafiki wa miaka mingi sana, wamesaidiana vitu mingi sana. They know each other in and out. Na mimi singe encourage wakwe enemies. Singe encourage kakitu kadogo kama hii iwafanye ati watengane wakwe enemies. Na singe encourage ati wewe ukuwe single mother ati mwachane na bwanako. Bwanako unataka umwache aende wapi?
Mama hata sitaki kumwacha. This man is playing hard.
No, but wacha kutupa mdomo, si unyamaze tu kidogo. Nyamaza tu kidogo.
Imagine hata mimi Cindy sioni kama huyu bwana anaongea sana yenye unaweza sema unamlaumu.
In as much as he's not talking, how many plead?
Nyamaza, nimesema unyamaze.
I've pleaded with him. I've accepted my mistake, mom.
Nyamaza.
Si unisikize.
Na unadhani atakusamehea na hii mdomo yako?
Lakini mam, mbona unaniweka mimi nikae mwenye makosa pia hutaki kunisikia? Who are you even supporting? Which side are you on?
Mtu akikosea anafaa kukua akiwa polite na humble. Ukiendelea na hii mdomo yako na unaomba msamaha utasamehewaje?
Lakini mbona mimi ndo unaniweka nikuwe mwenye makosa, unanirushia
Nani Martin, tutafanya namna gani?
Juu wewe ndio umekosea, wewe ndio umeanza hii mambo yote.
mdomo?
Mimi sijui madhe nataka kusolve maneno aje. Mimi kitu imekuja hapa ni hata kitu imefanya nimekaa chini na namsikiliza, amesema nataka kuisolve. Na kama hii kusolve it, at the long last nitaenda nyumbani na mtoto wangu, that's why nimetulia. Sasa nikiona wakibishana hivi wawili, nimengoja wamalize kubishana alafu waniambie sasa wameamua aje. Mimi nangoja uamuzi wao. Kwa sababu hakuna vile nitatoka hapa bila mtoto na hakuna vile nitatoka hapa na hii kinyagarika.
Hiyo nayo ni ndoto.
Wacha kumuita kinyangarika.
Yeah, you see that disrespect. And then nimpe my only kid. My guy, you're dreaming. In your dreams.
Cindy nyamaza.
In your dreams.
Cindy nyamaza.
Huyo mtu umesema anakupea vizuri, akupee mtoto mwenye utalea.
Cindy nyamaza.
Ah.
Kwani yeye anakupea vizuri, mbona asikupee mtoto?
So you think you're the only man? Uh-huh.
Hey, I'm not the only man.
Unafikiria ni wewe ndo mwanaume?
Ulisema vizuri ule anakupea vizuri kuniliko mimi, aenda akupatia akupee mpaka na mtoto.
Ni hasira, ni hasira maba. Tulia.
Cindy, kama kuna mtoto
Siku ya kwanza venye ulikuja huku, niliona ile upendo ulikuwa nayo na Cindy. Pia we najua kuna wakati huo unapandwa na hasira, unaongea vitu zingine hata hazi make sense.
Exactly.
Unarudi una Cindy, nimekwambia ufunge mdomo.
Yaani kwa vitu zote nimewafanyia kwa hii familia, this is what how you are going to pay me back.
Na ndio maana
We na wewe utashinda kuhesabu kila kitu umefanyia watu we pia. Kwani we ni Mungu unapea watu hewa?
Cindy,
Ni Mungu tunafaa kushukuru kwa hewa. Utashinda umehesabia kila mtu ulijenga nyumba, si basi ubomoe nyumba, beba enda nayo. Tuanze from zero. Nini utashinda umehesabia mtu ulisomesha?
wewe hata kutetewa ni shida tupu. Ni nini bana wewe?
Cindy unaweza ambia hivyo mtu eti abomoe nyumba?
Lakini mbona anashinda amehesabu everything, one slight mistake.
Huyu nani Martin hata hajaongelea kuhusu nyumba.
One slight mistake. Anashinda amehesabu kila kitu yenye alifanya kwa hii familia.
Hajaongelea hata kuhusu nyumba.
And so hiyo ni vitu kwanza there is kama hizo ni vitu za kusema hivi. Hizo ni nini? Atashinda hata tuseme sasa hivi wewe umesaidiwa na chakula.
Sasa okay, nitabomoa nyumba, nitabomoa nyumba.
Mtu atashinda kila siku amekwambia.
Alafu sasa Kandi mwenye anafaa graduate ni December.
Kwani
Nitaenda nirudishie hiyo pesa nililipa school fees. Mimi nimelipia Kandi school fees ya university, anafaa graduate December. Hiyo yote amuoni.
alikuforce. Alikuforce.
Oh.
Yeah.
Kijana yangu.
Eti alimforce. Mbona unaongea hivyo Cindy?
Okay.
Imagine this man is trying to play.
Kijana yangu.
Kuna game anajaribu kufanya juu sasa I don't know, he wants himself to be God, tumwabudu sasa because alisomesha Kandi, akajenga kwetu, akanilea, akanipea akaniweka kwa maisha mzuri. So I'm supposed to be every time I'm bowing down for him kwa sababu yeye ni Mungu amefanya everything.
Yes, you're supposed to do that.
Excuse me, we are in the 21st century, mom. We are not you people.
Hata kama unadhani ni mwanaume mgani utapata ambaye atafanyia hizo mambo zote?
Hey. I will. Mami, I will. You able look at me. Mami, I'm full package.
Na hii ukonde yote, na hii ukonde yote naona kama kitu ya kutingisha unashinda ukinionyesha nini?
I'm full package, mom.
Kalisha chini.
Hey. Mi sitabembeleza mwanaume.
Full package, full package nini?
Hey. Full package with my son.
We? Sasa hii maneno itakuwa namna gani?
Full package.
Mimi hapa hata sioni.
Unafaa hata umlambe mguu hata ikiwezekana.
Mom. Wewe ukitaka kulambana enda lambana, not me.
Umlambe mguu. Umlambe mguu.
Eh.
Hakuna mwanaume unaweza pata na akusaidie hivyo na asaidie familia yako hivyo.
I've pleaded.
You are supposed to be appreciating.
I was always appreciating this man. Ni nini sikuwa namfanyia?
Appreciating by cheating on him.
I'm cheating on him kwani it was a one time thing. Did I do it intentionally? Kwani ilikuwa nimepanganga ndio huyo anatoka na cheat, anatoka na cheat.
Hey.
Kwani somebody hawezi fanya mistake?
'Cause your senses zilikuwa zimelala wakati ulikuwa unapanua mguu ukicheat, si ndio?
I'm human being.
Anasema vizuri ni one time, eh? Na ndio huyu bibi ya huyo mtu alicheat na yeye. Huyu jamaa anatoka kwa kazi every year, anatoka mara mbili. Bibi yake ndio anasema amemaliza miaka 2 hajawahi rudi nyumbani.
Hakujangi nyumbani.
Hajawahi fika nyumbani miaka
Na huwa
Hey,
2. Na
anatoka kazini.
na yeye pia ana haya hata.
kazini anatoka.
Cindy tulia.
Sasa which means anatoka kazini anabakia kwangu anarudi.
He doesn't know how to treat a man.
So kumaanisha sio kitu umefanya once, Cindy.
Cindy, ukijaribu kuongea tena nitakuchapa. Nitakata hii mdomo yako.
So Cindy, hiyo sio kitu umefanya once.
Alafu anasema it's one time thing. One time thing na huyu jamaa anatoka kazini mara mbili kwa mwaka. Mara mbili kwa mwaka in the period of 3 years.
How sure are you ni kwangu anakujanga? How sure are you ni kwetu anakujanga?
Cindy, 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 Cindy.
Ha?
Na kama hata hii ya juzi ametoka akiniambia mama yake ni mgonjwa na nikampata kwangu. Na kila time anatoka mama yake ni mgonjwa, bibi yake ni mgonjwa, sijui mtoto wake ni mgonjwa na afiki nyumbani.
Ni sawa, tumemaliza kulaumiana. Ni sawa. Ni sawa, tumemaliza kulaumiana. Nachoka. Na mnaniumisha kichwa.
So okay, Madhe, sasa we basi ndio ujue venye hii vitu itaisha. Kama kuna mtoto pale kwa nyumba mpatiane.
Mimi sioni haja hawa kubreak.
Oh,
Cindy, ukimwangalia hapa anahitaji rafiki yake sana. Sana. Nikiona umefungua hiyo mdomo wako nitakukata.
Mama Gift, tunahitaji rafiki yako.
Ni long story sana. Siwezi hata taka kuongea na Cindy, that's why nimenyamaza. Inaniumisha sana nikiona sura yake, inanikumbusha mbali sana.
Wewe, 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 umeongea kutosha.
Sasa nimeishiwa tu, like siwezi hata ongea na yeye.
Kwani mtu alikuleta hapa?
Umeongea kutosha.
So Madhe, wewe umesema kwamba unataka watu wafanye namna gani? Warudiane.
Wasikizane kwa sababu ndoa iko na ups and down.
Lakini sasa hawako tayari kurudiana wenyewe.
Hawa marafiki wawili, usimuulize hiyo swali.
Cindy, uko tayari kurudiana na mpenzi wako?
Najua deep inside his heart. Ha, sijui ni his ama ni whatever. Anamtaka, anataka bwana yake. Deep inside anamtaka. Ni perepere tu anajaribu kurusha rusha rusha hapa kama kawaida yake.
Na basi kama anataka kurudiana na bwana yake, si angekuwa mtulivu basi, mbona anaongea tu venye anataka?
Yaani mtu amekosea alafu ako very arrogant, anaongea vile anataka na yeye
Hata simuelewi. Nimesema Cindy usijaribu kuongea. Pea watu wengine
Okay, if you
ndiye
chance.
don't want to give me chance to at least talk my side, mna expect mimi ndo sasa
amekosa.
No.
mnaniweka tu mwenye I've accepted.
Because ni wewe umefanya makosa, wewe ndio umefanya makosa na unafaa ukubali.
Okay, mom, can I also talk basi, mom? Okay, nimekubali. I've accepted. Mom, I did mistake. I've apologized to my husband.
Yeah.
He is still my husband.
Yeah, and I know you still love him.
Of course I do.
Yeah.
He is my husband. I've pleaded to my husband for the longest time possible. Mama, hataki kunisikia. This man even threw me out.
Na wewe nikuulize, hiyo bado haikupatii mdomo perepere ya kushinda ukiongea ongea all the time.
Out the gate, imagine all the neighbors watching. Mom, because ananieka na feel so how can you feel if kila time atashinda ameambia kila mtu how he helped us, how he did
Oh, let me ask you
Cindy,
what, surely.
one thing.
ushawahi pata huyu mpenzi wako akikucheat?
Let me
Ushawahi pata bwana wako anakucheat?
How can I know huko kwenye anaenda kwani anakuanga ever loyal?
Skiza, skiza. Tuseme leo hii ni bwanako umeshika akicheat. Akuja kuombe msamaha, utamsamehea kirahisi rahisi?
Tena kwa nyumba ni kwa malazi yenye mnalala. Na yeye.
Utamsamehea kirahisi rahisi? So unafaa umuelewe pia.
Itakuwa rahisi hivyo?
Pia yeye ni mwanaume ako na hasira.
Okay, that's why basi that space that he had, si ati akuje sahi instead of us solving things, si anakuja na conclusion. Ati nipe mtoto niende nayo. What is that, mom?
Ni pia kama ile hasira tu yako yenye uko nao, zile maneno umekuwa ukimwambia.
Okay, if it's hasira basi atulie kwanza when hasira is down. Mi nikae na mtoto when hasira is down is ready to accept me back and our baby.
But you're not supposed to force him akuforgive.
I'm not forcing him, mom. I'm not. I'm not forcing him.
Cindy, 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 nakuelewa. Na usianze kuwa emotional.
Martin, so tutafanya namna gani kwa sababu hii maneno imeshindikana naona Cindy hayuko tayari kutoa mtoto.
Cindy hayuko tayari kutoa mtoto, Cindy
Mtoto wako hapa Cindy?
Hapa mimi niko na solution. Badala ya Cindy kutoa mtoto, Martin.
hayuko tayari kunyenyekea.
Martin, najua ni kijana wangu mzuri sana. Umetufanyia mambo mingi kwa hii familia. Bila wewe hatungeweza kusurvive. Hii maisha tunaishi ni wewe ndio umetufikisha hapa. Na mimi singetaka Cindy aende akutane na mwanaume mwingine ambaye sijui nini. Mimi ningetaka tu mstick pamoja, ndoa zina up and down. Najua wewe kama mwanaume, yes, ilikuudhi. Uliona ni kama hakuheshimu. But kumbuka that love yenye mlikuwa nao mwanzoni. Pia wewe ipo siku atakupata na makosa na atakusamehea. So msamehee hii.
And this time round ni mimi ndio nitahakikisha Cindy ajarudia tena hiyo tabia, na in case kuko na tabia ingine yoyote nitahakikisha hataifanya. Nitamweka laini. Hata ikinibidi nikuje Nairobi niishingi na nyinyi, nitamweka laini. Tafadhali kijana yangu, usikubali hii mambo. Usikubali mtoto wako agrow without two parents.
Umeamua aje kufikia hapo nani?
Sasa utasikiza nani? Hata dakika 5 haijaisha. Si huyu mama ndiye alikuwa anataka kuwa bibi yangu hapa saa hii.
Ah, mam.
Saa hizi sasa yeye ndiye anataka anajifanya ana solve maneno, ana solve nini?
Ah? Ati alikuwa anataka kufanya nini? Mam.
Mimi naweza fanya hivyo na mimi ni mama wa kanisa.
Wewe nini? Una mama wa kanisa nini? Ulikuwa unataka bwanangu?
Mimi nimekutaka.
Unajifanya hapo umetuunganisha na unataka bwanangu.
Mimi nimekutaka.
Hey!
Saa hii tu, saa hii tu.
Mimi nimekutaka.
Hey! Hey. Shut up. Juu hutaki niongee juu unajua kitu tunafanya. Mam. Mam.
Hii familia yenu sijui iko na nini?
Sasa unawaamini?
Yaani like mother like daughter.
Cindy unawaamini?
Sijui familia iko na nini?
Mom, he is my husband. For crying out loud, unataka nifanye? Unakatia bwanangu kama nani surely?
Hapa hawa ni watu hata huwezi amini na mtoto wake,
Mimi ulikuwa hapa nimemkatia.
Lakini si amesema, kwani anaweza danganya mbele ya watu wote mam?
tunaacha mtoto wako mahali kama hapa.
Mam, surely hizo ni gani?
Haya, kama mimi nadanganya, huyu ni rafiki yako, uliza rafiki yako hapa alikuwa amekaa
Martin,
Mam.
hapa.
wewe ndio ulinielewa vibaya.
Ah.
Mimi nilikuwa najaribu kukuleta karibu kama kijana yangu.
Unamleta karibu kama nani we pia?
Kama kijana yangu nilikuwa namwambia tuongee kama
Na inafikiana aje kumkatia?
Ni nini Cindy?
familia.
Kama familia na unamkatia.
Mimi sikuwa namkatia. Maybe yeye alielewa vibaya. Mimi sikuwa nakukatia.
Mam.
Mimi nilikuwa nakupenda kama son-in-law, nilikuwa nakuleta karibu kama son-in-law.
Hey. Eh.
Mimi hakuna kukukatia, nilikuwa nakukatia. Hata nikikwambia tukae kama familia, nilikuwa nataka nikuje at least nikae na mtoto.
Madhe, kusema ukweli, hata kama mimi siongei na Cindy, ulikuwa umezidi sana, hata nikakukataza mam.
Mam.
Hadi wewe ulielewa vibaya.
Ndo nakwambia
Mam, na bado unapinga, sikubali we na we pia. Unapinga nini tena na wewe?
uwezi kuwa na huyu na huyu ni bwana ya wenyewe.
Hebu sasa hapa hakuna mtu mimi nitamsikia.
Hapana.
Kuna kitu pia mimi nimekuwa mam, nyamaza sasa.
Kile nilima nyamaza pia wewe.
Ushakatia bwanangu na bado unaongea.
Martin, kile nilikuwa namaanisha ni unaona kenye Cindy alikuwa anakufanyia ati nitakuja nikufanyie. Cindy alikuwa anakupikia, nitakuja nikupikie.
Mimi sikuwa na ulikuwa kwetu.
Cindy si alikuwa anakuangalia.
Ulikuwa kwa nyumba yangu huku unaona nikimpigia.
Kukuangalia ni kukufulia nguo, kuhakikisha umevaa vizuri, kuhakikisha umekula vizuri, hiyo ndio kukuangalia.
Sasa hii unaona navaa nguo chafu.
Na ndio maana niliongezea nikasema nikikuangalia mimi nikikupikia hata utanona nona. Mimi hiyo ndio love nilikuwa namaanisha, not si ati hii kukukatia sijui.
Una sasa umfulie.
Mimi ukiniangalia nakaa kukatia kijana mdogo hivyo.
Sasa we ufulie sana nilo kama nani? Ufulie bwanangu kama nani wewe?
Sikuwa nataka aende nje,
Hii
Haya ni sawa.
atoke nje ya familia.
maneno imekuwa ngumu sana.
Nilikuwa nataka mambo ibaki kwa familia.
Mimi hata nimechoka nayo.
Mam, sasa mimi sikusikii. Mimi pia kuna kitu nimekuwa nikificha for a very long time by the way. Nimeshanyamaza nayo, nimetulia nayo, lakini sasa unaona mimi ndio mshanieka, mshanipaka matope. I'm the bad girl, I'm the bad person. I also have something. And before I talk it out, mimi mwenyewe nikisema najua mtasema oh hasira ama nini nini jealousy and all that. Let me call Candy my sister. Na ndio msikie. Just give me some minutes.
Nyinyi mambo gani sasa? Yaani wewe unaweza sema mimi nakukatia na mimi nilikuwa nakuonyesha upendo kama upendo ya mama. Si hiyo ndio upendo nilikuwa nakuonyesha? Kwani mama akionyesha upendo si anafaa kumfulia, kumupikia, kumfanyia kila kitu alafu
Yaani hii familia ni vituko. Vituko tu baada ya ingine. Sasa sijui ni ingine vituko gani tena imeweza kuletwa huko. Sijui sasa Kandi anataka kuja na drama gani. Juu ni kama hii familia ni family of actors and actresses.
Sasa hii maneno itakuwa aje?
Mimi nataka tu watu wakubali wanipatie mtoto wangu mimi niende. Hii familia mimi sitaki maneno yote hapa. Hata kama ningekuwa mtu wa kusamea, vitu wanaendelea kufanya zinaendelea kuniweka mbali nao zaidi.
Baadaye kuna mtoto hapa? Mtoto ako kwa nyumba huko?
Na alishasema mtoto wako tukiwa huko alisema vizuri mtoto wako kwa nyumba.
Anaweza kuwa alisema mtoto wako?
Mtoto wako.
Kama ako simlete mtoto, hizo maneno mengine mtaongea baadaye.
Maneno, tusiingilie maneno mingi, mnipatie tu mtoto mimi niende nijipange, niishi maisha yangu.
Tusiende kwa maneno mingi, tumekuja tu kufuata mtoto kuliko tuongee sana.
Mambo mingi sitaki.
Acha Cindy akuje. Acha Cindy akuje.
Cindy sijui ameenda kuita Kandi, sasa sijui Kandi anataka kuja tena na drama gani.
So tungoje akuje ndo mtoe mtoto.
Tungoje akuje. Mimi nilikuwa clear, mtoto atoki hapa.
Kandi ndiye ako na mtoto? Kandi ndiye ako na mtoto?
Ukitoka hapa na mtoto, either utoke na Kandi ama na mimi. Hizo tu. Uchague nani unataka. Hizi vitu zitakaa kwa familia, hazitaenda nje tena.
So mtoto ako na Kandi. Wewe mnasema Kandi.
Kama Kandi yako na mtoto basi acha akuje na mtoto tuone.
Kandi ni sister yake nani?
Kandi hata ndio nilikuwa namlipia, nilikuwa naambia sister yake mwenye nimelipia university na amemaliza April hapo Moi University.
We?
Na namfanyia kila kitu, nampea mpaka transport ya kwenda mpaka Eldoret, anafanya anasoma. Alimaliza mwezi wa 4, anafaa graduate December.
Maneno inaanza kuwa ngumu.
Akifunga shule huwa anakuja kwangu, huku ndiye anakaa.
Hatujataka hii maneno ifikie hapa, lakini mnafanya inaanza kuwa ngumu zaidi.
Na nili sacrifice mpaka huyo Kandi nilianza kumlipia school fees hata kama sijaanza hii kazi ya jeshi.
Nilikuwa napiga tu barua kidogo kidogo nikimlipia school fees. Juu nilijitolea nitakusaidia.
Cindy, harakisha.
Hebu nani kata, acha tungoje afike.